Ya Uasin Gishu.
Na tume ya kuajiri wafanyakazi wa idara ya mahakama JSC imeitaka mahakama kuu kutupilia mbali ombi la Jaji Sankale Ole Kantai kuzuia JSC kusikiza maombi mawili ya kutaka aondolewe ofisini kwa shutuma na kukiuka maadili ya utendakazi. JSC inasema Sankale ameharakisha mchakato huo kwani bado hata haijaamua iwapo itasikiza ombi lake la Disemba mwaka jana la kutaka isisikize maombi hayo yaliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah na dadake mfanyabiashara bwenyenye marehemu Tob Cohen, Gabriel Hannah Van Straten. Wawili hao wanashinikiza kutimuliwa kwa Sankale kwa misingi kwamba alikuwa na ukinzani wa maslahi katika kesi hiyo, kwani awali alikuwa na uhusiano na mshukiwa mkuu wa mauaji ya Cohen, Sarah Cohen, ambaye ni mjane wake. Alan Ochanda anaarifu.
Tarehe 21 mwezi Disemba mwaka jana, jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai aliiomba mahakama kuizuia tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama JSC kusikiza maombi mawili ya kumuondoa afisini kwa madai ya kuhusika katika mauaji ya marehemu bwenyenye raia wa Uholanzi Tob Cohen, akishikilia misingi ya maombi hayo kuwa ni uvumi tu. JSC hata hivyo imeitaka mahakama kutupilia mbali ombi la Sankale ikisema anapupa, kwani hata bado haijaamua iwapo itasikiza ombi lake la kutaka vikao vya kumchunguza visitishwe kama ilivyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah na dada ya marehemu Bi Gabriel Hannah Van Straten. Wakili wa JSC Charles Kanjama anahoji kusikizwa kwa mashtaka yote mawili kunaweza kuendelea kwa mpigo. Kanjama anasema na ninamnukuu, mshtakiwa ambaye ni JSC pia ana wasiwasi kuwa kesi hii inaenda kinyume na itikadi za kusikizwa. JSC haijapewa fursa wala muda wa kudurusu barua ya mlalamishi iliyotumwa Disemba tarehe 1 mwaka 2021, na hivyo JSC haijafanya uamuzi kuihusu. Mwisho wa nukuu. Jaji Kantai hata hivyo anadai maombi hayo yanafanana na majibu ya afisa mmoja wa DCI kwenye kesi nyingine aliyowasilisha mbele ya mahakama kuu yaliyokuwa yakilenga kuzuia DCI kumkamata na kumshtaki. Kupitia hati ya kisheria, Kantai anasema na nanukuu, nina ufahamu kuwa maombi yaliyowasilishwa mbele ya JSC yanategemea hati ya kisheria iliyowasilishwa na John Gathomo mnamo tarehe 20 mwezi Septemba mwaka 2021. Yanatokana na uamuzi wa DPP kuamua kunifungulia mashtaka. Mwisho wa nukuu. Aidha, anahoji ikizingatiwa ipo kesi inayoendelea dhidi ya DCI, haitakuwa haki kwa JSC kuendelea kusikiza maombi hayo mawili yanayotegemea kesi dhidi ya DCI. Wakili wa Jaji Sankale Peter Wanyama anasema na nukuu, iwapo JSC itaridhika kuwa kuna ushahidi wa kutosha kumbandua mlalamishi kutoka afisini kwa misingi ya madai yaliyotolewa kwenye hati za kisheria ambayo haijathibitishwa na mahakama, basi mchakato mzima hautakuwa wenye uwazi. Mwisho wa nukuu. Japo Kantai anaomba JSC izuiwe kusikiza maombi hayo, anasema iwapo itasikiza basi izuiwe kuwasilisha ripoti yake kwa rais ili jopo la kumchunguza lisiundwe. Alan Ochanda, KTN News.
Mtazamaji, baraza la magavana limetoa wito kwa serikali za kaunti.